بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunakaribia kuingia katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Kumi hili la mwisho la Ramadhan ndani yake kuna khasais, kuna vipambanuzi ambavyo havipatikani katika makumi yaliyotangulia. Miongoni mwa kipambanuzi katika kumi hili la mwisho la Ramadhan ni kuwa inampasa mu'min takhsisuha bimazidin min al-amal wa ihya'i layliha wal-ijtihadi fi al-ibada. Inampasa mu'min kuhusisha kumi hili la mwisho kwa ziada katika amali, kwa kujitahidi katika ibada, kuhuisha nyusiku zake. Na hilo linashuhuduliwa na hadithi mbili za mama Aisha radhiallahu anha akieleza hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa nayo katika kumi la mwisho la Ramadhani. Anasema Aisha radhiallahu anha katika hadithi aliyopokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairi wa yajtahidu fi al-ashri al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi katika mwezi wa Ramadhan jitihada ambayo haitoi katika miezi mingine, na alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho la Ramadhan jitihada ambayo haitoi katika makumi mengine. Na vile vile anasimulia Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan ahya al-layla wa ayqadha ahla wa jadda wa shadda al-mizara. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa likiingia kumi la mwisho la Ramadhan anahuisha usiku wake, anawaamsha watu wake, ahli zake, akijitahidi na akikaza kikoi chake, kwa maana akikithirisha juhudi katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za ibada. Hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumi la mwisho la Ramadhani. Tunakaribia kuingia katika kumi la mwisho la Ramadhani, tunatakiwa tuyahusishe masiku haya kwa ziada ya amali, kwa ziada ya jitihada, kwa kuyatilia umuhimu, kuhuisha nyusiku zake. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kipambanuzi cha pili ndani ya masiku haya makumi ya mwisho katika Ramadhan, ndani yake kuna Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Usiku huu kila Muislamu anafahamu fadhila zake. Kwanza ni usiku uliobarikiwa, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha ndani yake Qur'an. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi hii Qur'ani tumeiteremsha katika usiku uliobarikiwa, kwa maana usiku wa Lailatul Qadri. Pili, usiku huu Allah subhanahu wa ta'ala anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kuudiriki usiku huu, malipo yake na thawabu na ujira atakazozipata ni zaidi ya yule ambaye amediriki miezi 1000, sawa sawa na miaka 83 takriban. Umri wa mtu ni sawa sawa na yule ambaye amediriki miaka hii na miezi hii 1000 kwa kufanya ibada, lakini Ikawa ndani yake hakuna Lailatul Qadr. Kwa yule ambaye atakifanya ibada miaka 83, miaka ambayo ndani yake hakuna Lailatul Qadr, halingani kithawabu na malipo na ujira yule ambaye amediriki usiku mmoja tu wa Lailatul Qadr. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipupia kuutafuta usiku huu wenye cheo, na usahihi usiku huu wenye cheo kama wanavyosema maulama ni lailatun muntaqila, ni usiku ambao unahama. Ramadhani hii unaweza ukawa ni mwezi 21, Ramadhani iliyopita mwezi 25, Ramadhani ijayo mwezi 27. Ni usiku ambao unahamahama katika hili kumi la mwisho la Ramadhani. Hikma yake ili Waislamu wajitahidi kuutafuta usiku huu, washindane katika ibada, katika taa, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakuweka siku maalum, unabadilika badilika. Ramadhani hii ikawa mwezi 25, Ramadhani ijayo mwezi 27, 29, ili watu washindane katika kuutafuta usiku huu. Na masiku yanayotarajiwa zaidi ni yale masiku ya witiri. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, taharrau lailatal qadri fil witri min al-ashri al-awakhir min Ramadan, utafuteni usiku wenye cheo katika witiri, katika kumi hili la mwisho la Ramadhani, ima mwezi 21 au mwezi 23 au mwezi 25 au mwezi 27 au mwezi 29. Masiku haya ndo ambayo yanatarajiwa zaidi kupatikana ndani yake usiku wenye cheo. Na yule ambaye atakayeweza kuhusisha akahuisha ni usiku zote katika kumi la Ramadhani, basi mtu huyo wanawachuoni wanasema adrakaha wala bud, mtu ambaye amesimamisha kuanzia mwanzo wa kumi la Ramadhani mpaka mwisho anahuisha usiku wake, basi mtu huyu ameudiriki Lailatul Qadr lazima. Na wala haijathibiti kwamba lazima mtu aliyediriki aone alama fulani au ishara fulani, aone nuru mbinguni au mbingu ipasuke kama vile ambavyo tulikuwa tukiambiwa. Hapana, kitendo cha kuhuisha kumi lote la Ramadhani, maana yake wewe lazima umeudiriki usiku huo. Kipambanuzi cha tatu, kumi hili la mwisho ni kumi ambalo husunishwa ndani yake na hupendekezwa ndani yake ibada ya al-i'tikaf. I'tikaf maana yake ni kulazimu msikiti katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibada ambayo ni sunna, inasunishwa wakati wote, lakini inakokotezwa zaidi, inapendekezwa zaidi katika kumi la mwisho la Ramadhani. Anasimulia Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yujawiru ay ya'takif, Mtume alikuwa akikaa i'tikaf fil ashri al-awakhir min Ramadhana, katika kumi la mwisho la Ramadhani. Na hikma ya Mtume na lengo lake ni kuudiriki usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo tuzidishe ibada, tuzidishe taa, tuzidishe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumi la mwisho la Ramadhani. Isiwe tumetoa juhudi mwanzo wake kisha tukapunguza juhudi mwisho wake. Al-ibratu bil khawatim, kama wanavyosema wenyewe, mazingatio huzingatiwa mwisho, matendo huzingatiwa mwisho. Bora uwe umezembea mwanzo kisha ukazinduka mwisho, kuliko umetoa juhudi mwanzo kisha unazembea mwisho. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kudiriki fadila na khairi za mwezi huu wa Ramadhani.